Mtazamaji wa M24 Online Media, 9 Disemba kila mwaka huadhimisha kumbukumbu ya uhuru wa Tanganyika. Mwaka huu Tanzania imeadhimisha miaka 61 ya uhuru kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti video hii. Umoja wa wapiga debe na makondakta mkoa wa Mwanza wameadhimisha sherehe za uhuru kwa kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza ili kulinda na kuwalinda wengine na magonjwa mbalimbali ya mlipuko. Mbali na vijana hao kuonyesha mfano katika kutunza mazingira, wametoa wito kwa jamii kulinda na kuhifadhi mazingira, hususan katika kipindi hiki ambapo mvua nyingi zinanyesha na kusababisha mitaro kuziba katika jiji la Mwanza.
Ndio tumefanya usafi katika mazingira yetu ya mji, na leo ni sikukuu ya uhuru. Kama sikukuu yetu ya uhuru, na sisi katika vijana ni wazalendo na wapenda amani na nchi yetu inakuwa na amani, ndio maana unaona tunaendelea kufanya kazi zozote tulizonazo hapa mjini na vitu vingine vinazidi kuendelea. Kwa hiyo nikabidi nisisitize watu wenzangu tufanye hiyo kazi, tufanye usafi, lakini pia na kuiunga serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ikiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumeanzia Nyerere Road. Nyerere Road tumekuja barabara ya Kaluta, leo tumekuja hii tuko barabara ya Lumumba. Kwa hiyo Posta na barabara zingine na Kenyatta Road na zingine tumepita sehemu ambazo ni barabara ambazo zinazotumika mara nyingi katikati ya mji. Hili swala sio paka usubiria kwamba labda wafanye usafi ndo wafanye au watu fulani ndo wajitokeze wafanye na nyinyi ndo muweze kufanya, lakini ni swala ambalo lina uwezo wa kusisitiza kazi zikashindwa kufanyika au majukumu mengine yakashindwa kuendelea. Kwa mfano unavyoona huko sehemu zetu nyumba zingi ziko milimani. Kama ziko milimani na baada ya kunyesha yale mawe madogo madogo makubwa yatakuwa yanaingia barabarani. Yakiingia barabarani na maana kuna kazi zinashindwa kuendelea. Zikishindwa kuendelea, ambao tuna uwezekano sisi wenyewe tuliopo barabarani, ili kusudi kazi ziendelee lazima barabara iwe safi na mazingira yawe salama. Na ndio maana tulivyoangalia sisi hili tukaamua tuingie sisi wenyewe barabarani tujaribu kulifanya hili, kwa sababu utaratibu wa ufagio sisi wenyewe tunao mara kwa mara.
Na mara nyingi mvua inaponyesha katika mkoa wa Mwanza kuna milima kama mnavyoona, kuna changamoto nyingi za uchafu ambao huwa unatoka milimani na kuingia barabarani. Vile vile kuna uchafu aina mwingi sana ambao unachukua na wananchi. Kwa mfano utakuta kuna vitu ambavyo vinapoingia kwenye mitaro, vinaziba mitaro, unakuta kuna vitu vingine ambavyo ni vichafu, yaani kila ya uchafu unaokuja. Kwa hiyo mvua inaponyesha kutoka milimani, ina maana kuna mikondo ambayo ule uchafu wote unazolewa unaleta katika maeneo ambayo sio sahihi. Kwa mfano kuna mitaro, kuziba madaraja na misingi mbalimbali. Na kuna wengine baadhi ya wananchi ambao wanaishi maeneo hayo, ikitokea kama mvua, maeneo kama hii mvua, wanachukua fursa kusababisha uchafu, vyoo, vinyesi. Kwa hiyo unakuta mvua inapokuwa inanyesha, ule uchafu wote unatiririka na kusababisha magonjwa hasa kwa watu wengine ambao hasa kwa watoto ambao katika mazingira yale. Vile vile kusababisha kero kwa watu ambao maeneo ambayo sio sahihi ambayo yanatakiwa kuwepo. Kwa hiyo mila yangu kwa watu ambao wanafanya tabia hizo au kuchukulia mwanya huu wa mvua na kufanya tabia hivyo, unajua kuna athari na unajua kwamba kuna magonjwa mengi ambayo ni milipuko ambayo yanaweza kutokea kwa binadamu, kila binadamu ambaye anaweza kuwa au kila mwananchi ambaye alipo. Kwa hiyo wajitahidi kutunza mazingira yao kwa sababu ya mfumo ambao tuliokuwa nao. Sasa hivi ni maradhi ni mengi, maambukizi kama hivi, mvua zikinyesha, magonjwa yanasambaa. Kwa hiyo ningewaomba watunze mazingira kutokana na maeneo walipo, sababu mazingira huleta afya. Afya ni bora kwa jamii. Ukiwa na afya utafanya kazi zote, ukiwa na afya wewe mwenyewe utafanya mambo yako yote ambayo, lakini ukiwa hauna afya basi ukiwa mgonjwa utadidimiza uchumi na taifa litaendelea. Kwa hiyo rai yangu ni
Wananchi wa mkoa huu wa Mwanza tuzingatie sana swala la usafi. Kutupa vitu vya ovyo, madespeni yapo, serikali na halmashauri yetu imetokea madespeni kwa ajili ya kutupia uchafu. Kama una kitu cha uchafu kipeleke sehemu ambapo wanahusika kuweka uchafu. Usitupe ovyo ovyo, usitupe ndani ya stendi. Na abiria wetu tunaombeni sana. Changamoto la stendi zetu kuwa chafu kwa kweli imekuwa shamiri sana. Hebu abiria kwenye magari tujitahidi sana kutupa uchafu sehemu ambayo tumeambiwa tuweke sehemu za uchafu. Kwa hiyo hii imekuwa kwa kweli changamoto, mitaro imeziba kwa ajili ya mtu, kila mtu kutupa uchafu ovyo katika mitaro yetu ya jiji letu la Mwanza. Lakini na abiria tunawakumbusha swala la usafi, watu wazingatie swala la usafi tukiwa ndani ya usafiri wetu wa daladala na tukiwa nje ya usafiri wetu wa daladala. Tunaombeni sana, tunaombeni sana tuzingatie swala la usafi katika maeneo yetu na katika makazi yetu na katika sehemu ambazo ni tunazoishi.
Wanaotupa uchafu tofauti na mazingira ya uchafu wachukuliwe hatua.
Sababu ndio wanaochafua mazingira. Hawafuati sheria za serikali. Wapelekwe mahakamani. Sababu rais kila siku anaongea usafi, usafi, mazingira, mji upendeze. Mkuu wa mkoa anaongea kila siku, mkuu wa wilaya anaongea kila siku, lakini watu hawafuati.
Hao ni umoja wa wapiga debe na makondakta katika jiji la Mwanza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti video za M24 Online Media.